It because unaingia lakini hakuna utamu yoyote. But Rigathi Gachagua is just reminding us that again is planning for violence. I want to tell Rigathi Gachagua there is no space for you and your violence, because we know that you are the most dangerous single existential problem that this nation has. We will deal with you squarely and perpendicularly. Kuna kubembeleza yeye. Pahali tutapata ni fimbo. Hakuna tena kubembeleza hiyo mtu ya
Mimi niwaombe, watu wanasema maneno mengi, akiwemo mwingine juzi hapa anahojiwa katika runinga ya kitaifa, anasema kwamba kama sio yeye nchi isimame. Ati kama sio yeye nchi fanye nini? Nataka niwaombe tafadhali sana, amani hii tulio nayo, hatujakuwa na amani hii kwa kubahatisha. Viongozi wetu wameipangia, wakaiona na wakatazamia. And they have an intention of handing over a peaceful country to the young generation. Niwaombe msisikilize watu wa aina hii, kwa sababu tukifanya makosa hayo, basi tutakuwa sisi ambao tuko kwa wakati huu tunajilaumu kwa kitu ambacho tungeepuka wakati huo. Pale ninapotoka, mtu anafanya kazi kwa butchery ni mtu anaogopwa sana. Si hata nyinyi mnajua hivyo. Mtu wa butchery unaweza chokoza. Si anaweza wekee kanyama ingine ya zamani. Si ni kweli? Mtu wa butchery unaheshimu. Sasa sisi ni jamii ndogo wa Kuria. Ni kweli, sisi ni jamii ndogo. Lakini naomba tukubaliane hapa kwamba kuna majamii mengi sana zaidi ya 74 madogo madogo. Sasa wewe unapotutisha pale, wewe kumbuka kwamba tukikusanyika sisi majamii madogo madogo utatuweza? Ile ambayo inaangusha ratili si ni ile nyama kidogo ile? Basi sisi majamii madogo madogo tutasimama na muungano wa Mheshimiwa William Samoei Ruto na Mheshimiwa Baba. Tutasimama mpaka mwisho.
Wale unajua Rigathi Gachagua, nyinyi mmeona tulifanya kitu mzuri. Can you imagine that is the person who was a heartbeat away from being the president? I shudder to think that at some point Rigathi Gachagua was going to be the president of this nation because he was a heartbeat away. That person kichwa yake haijawahi toka kwa ile village anatoka inaitwa Munyoro. He is a total villager, shamelessly. Now that is why kwa mazungumzo anatuambia ati 2007 kama yeye hatachaguliwa in 2027 na William Ruto achukue, anasema 2007 will be a Christmas party. How do you talk about lives of people as a party? It means huyo ni kiongozi ambaye anapenda damu. And I want to say, kama kuna kiongozi kama huyo, because they do not feel the pain of the people who lose lives during such violence, when violence starts, tuanze na hiyo mafamilia yao ndio waelewe the pain of losing someone. Sisi wakati ile ya 2007, Wakalenjin wengi sana waliuawa, Wajaluo wengi sana waliuawa, mpaka tukapata ile serikali nusu ambayo iliharakishwa sana. But we did not enjoy it because unaingia lakini hakuna utamu yoyote. But Rigathi Gachagua is just reminding us that again is planning for violence. I want to tell Rigathi Gachagua there is no space for you and your violence, because we know that you are the most dangerous single existential problem that this nation has. We will deal with you squarely and perpendicularly. Kuna kubembeleza yeye. Pahali tutapata ni fimbo. Hakuna tena kubembeleza hiyo mtu ya Rigathi Gachagua. Na mimi nataka kutuma huyu Mayo ambie rais, dawa ya Gachagua si kujibu yeye. Dawa ya Gachagua ni akiongea ni ndio atanyoroka. Hakuna kitu kingine anajua. Hiyo ndio kazi tutafanyia hiyo ndio.
Personally, I'm not very worried about the statement from Rigathi Gachagua yesterday. For this reason, we recently impeached Rigathi Gachagua. There was not, the demonstration that we had was at the gate of Wamunyoro, and it didn't last 30 minutes. When we impeached him, the demonstration that happened in Wamunyoro was at his gate, and it did not last 30 minutes. So when he is threatening chaos, That if he is not the president, that if people elect the president again, that there is going to be chaos, I don't think there is anything to be worried. But generally, as a leader in this country, any leader who has begun preaching violence this early, even before he is a candidate, that is an extremely dangerous leader. In fact, Rigathi Gachagua continues to tell us, members of parliament who impeached him, that indeed we did the right thing for this nation. Can you imagine that is the character we had in number 2? Can you imagine that person is a person who was seated in the second most powerful seat in this country? I think he continues to vindicate us, members of parliament and the Senate who actually impeached him. We want to pray for peace. We want every Kenya to be in every single part of this nation.
We can talk it politically, but let's talk about it practically. There are three good reasons why I support broad-based government. One, on that day, if the Gen Zs had overthrown the government, who knows what this country would be like today? In Sudan, young people and professionals overthrew the government without a plan. How is Sudan now? Chaos. People are dying. So when Jakom thought it wise that we go to something that will bring us together, now we have peace. So reason number one is peace. Reason number two, if there is peace, something will happen in the name of development. It does not matter how much politics we bring, if there is no peace, even the government cannot bring development. So now development is going on all over the country, not just in Luoland, because there is peace.
Other people are very jealous that we are on the table where resources of the country are being shared. We are on the table where resources are being shared. And our elected leaders, I want to just tell you that you have been given a privilege to represent your people. You are representing your people because not all people of Belgut can go to Nairobi where resources are being shared. They have elected you to go and represent them. If you think that resources will just come automatically without you fighting and scrambling from them, but you must know resources are very, very scarce. Everybody wants those resources. And if everybody wants those resources, and you are waiting for it that you are elected, and it will come to you like manna dropping from heaven, it will never happen. That will never happen. Those resources, you must scramble and make sure that your people get the fair share of what they deserve. Because all Kenyans are taxpayers, and those taxpayers must be given their fair share of the national cake. They must be given their fair share. Our area here must get a little more because we have been paying taxes for projects which did not come to our place.
Mimi kutoka kule Rift Valley, kila wakati mimi ni mtu mpenda amani, na imekuwa ngumu, haki ya Mungu, kupanda ile mlima ni ngumu. Tukasema lazima tuteremke hapa chini. Ni rahisi kuteremka kuliko kufanya nini? Kupanda mlima. Hiyo ni that is the spirit of unity and is the spirit of broad based. Na mimi nataka kushukuru sana Baba Raila Odinga because he is a patriot. Kama angekuwa mtu mwingine mwenye ako na wivu, mtu mwenye ako na greed, angekubali kumsaidia William Samoei Ruto kuunga hii serikali ya broad based ili amani itokezee katika nchi yetu la Kenya. Ni kweli ama si kweli? So courtesy ya huyo pia, kwa sababu dadi yuko hapa, Mheshimiwa Oburu, tafadhali fikisha hizo salamu zetu na shukrani kwa Baba Raila Odinga ya kwamba alifanya jambo la muhimu, and we Kenyans, we owe him as Kenyans, kwa sababu yeye alikuja chini akashuka na akakubali aungane na President William Samoei Ruto atengeneze government ya broad based ili amani itokelezee hapa Kenya yetu. Ama namna gani? Finally, vijana ambao tuko hapa, vijana oye, nataka niwasii, sisi ni peaceful manze, ama namna gani? Tulete hiyo amani, tukae pamoja.
But asanteni sana sana sana. We want to welcome you here again And again and again. Asanteni sana. Let me appreciate you. So to our guests, to our friends who came around, asanteni sana. Thank you very, very, very much, Nelson. Thank you very, very much.
Permanent secretary. Okamano. Odogo keto jaoda permanent secretary. Kitanda di ng'ama osetimne kamano. Ok ajawi kata ok idwar. Ah, apenji. Un bas beta beta, no, I was just joking. Ok inyal kwa wacho wach ODM without Okwiri or
Kerry, Gulani changu ni mondo mi ati gi these members of parliament. For the corporate field, what? You want to leave? No, man is our former member of parliament. What are you?
Gondi. I brought a personal donation of 30,000 shillings.
From Sunset Golfing Society.
Nadwa chopo 1 million to achopo machiegni kanyo.
I'm supporting. I'm also the chairman of a company called Tyson's Limited, and I've come here with 100,000 shillings.
Tie secretariat. An ok jakom ok luonga. An adhi abet to I decide who sits in the secretariat. Me with the
The secretariat, out of about 25 members. So whatever Paul does.
Come over.
Okay.
The beneficiary number one en ng'ani. Unena? Ha? Ng'ano? En Okwiri Orege. Oko moketo ang'ono permanent secretary in the Ministry of Trade. O dakupamna kata kokudwaro. Mano
Habari zenu? How are you? God is good. And all the time.
Aya. Aya. Jodalawa untie.
Sasa nikapiga about turn. Badala ya kuingia Narok nikaingia straight kuja.
Kamoro ni South Sakwa. En South Sakwa mawendo ok makoni. Koro kure mane gipuodha mondo an be adhi awuo ne jopiny ma South Sakwa ei Migori.
Gi William Samoei Ruto wacho nang'o? En government to koro ung'eyo ni ji ariyo gi ma control mit koso rach?
I represent North Sakwa, Awendo Sub, Migori County. Adwa ni akonu ni wan kaka jo Migori kotelnwa gi gavana marwa Dr. Ochilo Ayacko.
Amiyou 5000. Wacho nang'o?
Ber.
Erokamano ne kanisa maler.
Majority joka nosewuoyo.
Erokamano, magi colleagues na ne gisewuoyo, koro un fwaya uru afwaya mondo ae tugo. Macha Mijungu, West Kanyamkago, Omamba Jo.